Tutaendelea nao, lakini nashangaa kwamba mko wengi namna hii, ni kitu ambacho sikutarajia. Bwana Yesu asifiwe. Wanandoa, mnaendeleaje huko nyumbani? Kiumbe unaishi naye anaendeleaje? Wangapi wamekuja na mwenzake? Wako pea? Oh, karibia wengi. Wale ambao tuko single pamoja na mimi. Amen. Lakini tuamini kwamba tunasikiliza kwa niaba ya wenzetu, na ukibarikiwa una uwezo wa kumforwardia mwenzako yale ambayo tumejifunza. Na bahati nzuri vijana wetu wana rekodi, kwa hiyo wanatunza kumbukumbu. Ile semina ya tulioanza nayo Jumapili kwenye mtandao wangu imefuatiliwa na watu kama 100,000 sijui na ngapi huko na 20 na ngapi huko. Ni watu wengi sana. Vipande vingine vimekatwa, vimefuatiliwa na watu wengi sana. Kwa hiyo nyie mnaweza kufikiri ni semina ya watu wachache, lakini wako watu ambao wanaisubiri. Wanasubiri hizi hekima na busara ambazo tunapeana hapa. Kama alivyosema Bishop ni kwamba Biblia inasema chuma hunoa chuma. Kwa maana ya kwamba tunapokutanika kuna vitu sio lazima viwe vipya, lakini kuna kukumbushana. Amen. Kuna kukumbushana. Unajua jambo linaposikika mara kwa mara linajijenga, linakuwa sehemu ya maisha yako. Ndio maana wanasema imani huja kwa njia ya kusikia. Sasa aliyekuwa anaeleza, kwa sababu alikuwa mtu wa dini na mfuasi wa Yesu, akasema huja kwa njia ya kusikia maneno ya Mungu. Lakini mimi nasema hata hao walioko duniani wamejengeana imani kwa njia ya kusikia. Umewahi kule nyie ambao mmewahi kuishi ushago, wangapi tumezaliwa kijijini? Mimi kwetu hata baisikeli ilikuwa ifiki. Tulinunua baisikeli ikawa inakaa bondeni, maana mimi kwetu ni milimani kweli. Saizi ndio wamechonga tule tu barabara tuwe twa kuzunguka mlima. Ndio mnaweza mkazunguka humo na baisikeli na nini, lakini kwa kusukuma. Kupanda ni hatari kwa sababu ni milima kweli. Amen. Sasa kule kijijini kuna wakati mtu anaamua tu kujenga imani kwa kuaminisha watu kitu ambacho hakipo. Utasikia tu huu mti una mashetani. Mnaanza wamo usiku wanapigaga kelele humu. Wamo mashetani humu. Siku ya kwanza mtapinga. Siku ya pili anasema wamo, kupinga kunapungua. Siku ya tatu kunapungua. Siku ya nne unaanza kuamini pole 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 pole. Siku ya 10 hata we ukipita pale nywele zinafanya hivi. Lakini kwa sababu gani? Wamekujengea nini? Imani. Imani huwa inaundwa, inajengwa. Siku moja tukiwa chuoni, mwalimu alisema unaweza ukamtengenezea mtu magonjwa na akaugua. Tukabisha. Akasema ngoja tufanye practical. Kuna mwanafunzi mmoja hayupo leo. Msimwambie chochote. Lakini wewe utaenda utamuuliza, mbona kama hauko sawa? Alafu pita. Alafu mwingine aje amwambie, kwani imekuanza lini? Anasema nini? Homa. Sasa unaumwa, pita. Mtu mwingine aje amwambie, umeenda hospitali? Sasa kufanya nini? Sasa kwa hali yako hii inabidi ungeenda hospitali. Anasema akija mtu mwingine wa tano, huyo jamaa anaenda kulala. Tukabisha. Kweli akaanza mtu wa kwanza akamwambia, we vipi, umeamkaje leo? Salama. Hauko salama. Akapita. Akaja mwingine akasema, kwani umefika zahanati pale kumwona nani? Kufanya nini? Wewe si unaumwa? Sasa hapana. We unaumwa. Mtu mwingine akasema, hii homa usipoiwahi Utalazwa. Uwai mapema. Alipokuja mwingine, jamaa kweli alienda kalala. Tunamuuliza nini, anasema nasikia homa, lakini katengenezewa tu. Kwa hiyo imani wakati mwingine inakuja kwa njia ya kusikia. Unaposikia kitu mara kwa mara, mara kwa mara, kinajengeka, kinakuwa tabia. Amen. Leo nataka tufafanue mambo machache kwa sababu ningetamani tumalize muda mzuri, angalau leo tuwahi hata kuanza revival, kama tukianza mapema ili angalau saa moja tuwe tumemaliza, kwa sababu tunajiandaa kwa ajili ya ibada za kesho, si ndio jamani? Sasa leo nifafanue. Kuna vitu tuliongea lakini niliweka kama mifupa mifupa, lakini leo niweze kuongezea nyama. Kwa nini tunayafafanua mambo haya? Niliwahi kukwambia siku moja kwamba tunapofundisha sio tu kwamba tunakufundisha wewe, lakini pia tunakuandaa na wewe kuwa mwalimu. Amen. Tunakuandaa na wewe kuwa mwalimu. Kuna mahali watahitaji mwalimu wa ndoa. Sasa na wewe siku hiyo unakuwa Mgogo part 2. Unawaambia kama swala la ndoa, hapa ndio mmefika. Kwa sababu tayari Paulo anamwambia Timotheo, nitafutie watu waaminifu watakaofaa kufundishwa ili na wao wakawafundishe watu wengine. Kwa hiyo mimi ninaamini hapa sio tu kwamba kuna watu mmekaa hapa kwa sababu mnataka kujifunza mambo mapya, lakini wakati mwingine mnakusanya material, mnakusanya mafundisho ambayo yatakusaidia. Utaenda kusalimia ushago, wanakuambia tulikuwa na mwalimu, tumemwalika wa semina ya ndoa lakini hajafika, tumechanganyikiwa. Unamwambia mchungaji, watoto wa huko street mitaani wanasema, unamwambia mchungaji, tuliza bori, tuliza mpira, mwalimu yuko hapa. Kweli? Wewe niachie tu. Unaanza kutiririka na matirio haya. Na kule usikaseme Mgogo amesema. Wewe ndio Mgogo siku hiyo. Alafu Mungu alivyo mwaminifu, ukianza kufundisha haya haya, Mungu anaongezea upako, maono, mafunuo, vitu vipya. Somo linakuwa jipya kuliko nilivyofundisha mimi. Amen. Unajua kwa nini watu wananunuaga magazeti? Watu wananunua magazeti kwa sababu waandishi wana uwezo wa kuiboresha habari hata kama wewe ulikuwepo inakuwa mpya. Anaweza kaja mwandishi wa gazeti hapa akaeleza nilichofundisha hapa, paka na wewe ambaye ulikuwepo kwenye semina unasema kumbe kama vile ukuwepo. Kwa nini? Kuna vitu anaongezea, anaboresha. Haleluya. Yeah. Kwa hiyo leo nataka niligusa kipindi wakati tunaanza semina, lakini sikufafanua. Leo nataka nifafanue kwa nini tunasema ndoa ni wito. Kwa nini tunasema ndoa ni nini? Ni wito. Wakenya wito mnahitaji kwa Kiingereza, maana nyie Kiswahili kinapata tabu sana hapa. Kori. Sasa kwa nini tunasema ndoa ni wito? Tunasema ndoa ni wito kwa sababu nilikwambia wito ni kitendo cha mtu kuitwa kwenda mahali kwa lengo la kutatua tatizo lililopo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Yaani kwamba ukiitwa kwenye wajibu fulani, maana yake ule wajibu uko na tatizo, we umeitwa uende ukatatue. Tunaelewana? Juzi Bishop alikuwa ananiambia tumemwita mtu wa System take it, ne? Nini yule wa system sound system aangalie kama kuna mahali. Kwa nini ulimuita? Si ulimuita akaitika wito aje kusikiliza sound. Kama pako na matatizo aiweke vizuri, si ndio? Kwa hiyo nilikwambia hata kipindi kile tukisema wewe umeitwa kuwa mchungaji, maana yake hao watu ulioitwa kuwachunga wako na matatizo, wewe unaitwa kuyatatua. Amen. Ukitaka kujua kazi ya kuchunga kanisa ina ugumu kiasi gani, kakae mlangoni mwa mama bishop. Watu wanaoingia pale wanatoka, wanaingia pale mpaka kuna wakati unamuonea huruma. Amen. Unatamani kwamba ningekuwa na uwezo nimkatie tiketi yeye na baba waende Sauzi wakapumzike kidogo, halafu warudi hapa tena, kwa sababu ya kupambana na matatizo ya wale alioitwa kwa ajili yao. Lakini ukimuuliza yeye mama yuko comfortable, yani anajisikia raha kuwatumikia. Kwa nini anasikia raha? Wito wa kutumika ndani uko ndani yake, na kabla ya kuitika alijua majukumu atakayokwenda kuyafanya. Amen. Kuna watu mmeitwa kuwa walimu wa shule. Umeitwa kuwa mwalimu ili ukapambane na ujinga ulio kwenye vichwa vya watu. Upambane na ujinga ulio kwenye vichwa vya watoto. Mimi nakumbuka wakati tumejiunga na shule primary. Tumetoka ushago, na zile shule zetu za ushago unatembea masaa mawili unaenda shuleni. Hakuna magari, hakuna toyo, hakuna nini. Toyo ni miguu yako, magari ni miguu yako. Unaamuka na viporo vya magimbi, mnafahamu magimbi, mihogo, vinini, unafunga, unaenda shule. Sasa kijijini hata Kiswahili hatuna, ni Kiruga. Sasa kazi ya mwalimu kunitoa kwenye Kiruga kunileta kwenye Kiswahili kulikuwa kazi. Kuna wakati mwalimu anatuambia sema kikombe, sisi tunasema chikombe. Anasema pana, sio chikombe, sema kikombe, chikombe. Ai, tulikuwa tunateseka. Mwalimu, kuna mwalimu mmoja anatoka na nje, anasikitika, maana moyoni anajua hatufanyi kwa makusudi, ndio pronunciation yetu ilivyo. Akija wa Kiingereza anacheka mpaka nakaa chini, kwa sababu anatuambia sema finga, si tunasema fuinga. Anasema sio fuinga, sema finga, tunasema fuinga. Sasa fuinga, finga, fuinga, mutaimba hapo mpaka mje mtoke kwenye fuinga muingie kwenye finga, sio leo. Lakini kwa nini mwalimu anavumilia? Alikuwa anavumilia kwa sababu wito wake ni kutoa ujinga kwenye vichwa. Amen. Haleluya. Muulize jirani yako, ni neno gani lilikusumbua wakati unajifunza shuleni? Wewe mwambie tu jirani yako, muulize tu. Kuna maneno mengine mimi nilimaliza shule hata siwezi kuyapronounce. Kwa sababu gani? Lugha imekukamata. Kuna kabila moja hapa Kenya, sitaki kuwataja, lakini wakiongea Kiingereza unajua tu huyu kabila fulani. Kwa sababu kutoa kabila lake lugha ukaileta kwenye Kiingereza ni kazi. Siku moja tulikuwa mahali fulani, sitaki kutaja kabila, lakini akawa anaongea Kiingereza akasema okay, let us go. Sasa nikasema let us go, huyu nani tena? Akaanza kusema you know Ngondi. Ai, Ngondi tena. You know Nthuru Ngondi sijui nani. Yeye anaongea Kiingereza, lakini Kiingereza chake kiko kwenye nini? Kwenye Kiruga. Mnalifahamu nini? Mnawajua? Mwangalie jirani yako, mwambie ni kabila lako, wala usikatae kabila lako. Kwa hiyo wito ni kwenda kupambana.
Unaenda kupambana na matatizo ambayo yanawasumbua watu. Na ukijiandaa kisaikolojia, yale matatizo hayakufanyi ukimbie. Kwanza unayapenda kwa sababu umeyakubali. Amen. Siku moja tulikuwa na nakupa utangulizi ili unielewe kwa sababu nitafundisha kwa dakika chache. Siku moja tulienda na missionary kuhubiri kwenye kabila moja, sitaki kutaja. Tulipofika kule lile kabila, kuna wakati wa inzi, yani inzi, unafahamu inzi zinakuwa nyingi nyingi, mpaka unakuta watu wote wana mainzi mdomoni, wapi mainzi. Yani ukimpika chai, yani ile kumimina kwenye kikombe zimeingia 5. Kwa hiyo na huruhusiwi kumwaga, kwa sababu wao lile kabila, silijui jina lile kabila, ili waonyeshe kwamba umewakubali ule chakula chao. Ukila chakula chao hata mahubiri yako wanayaelewa. Ukikataa chakula chao umefunga masikio yao. Na wanapokupa wanakuangalia. Wanakuangalia unakula, ukila kwako tayari umeshafunga injili. Unatakiwa wakikuuliza kwamba nitaka kutumia lugha yao mungeelewa kirahisi. Lakini wanakuuliza kwamba unakula kitu fulani, unakula, ukisema ndio, alafu wakuletee, alafu shindwe kula, ni kosa kubwa. Sasa tumeenda na mission. Yeye walishamtrain kule, kwa sababu wanapokuja huku wanaambiwa hali halisi. Kwa hiyo anakuja amejiandaa, ameenda kukutana na watu wa aina gani. Sasa sisi tumetoka chuoni, tumeenda kufanya field huko vijijini, tukaenda na huyo mzungu, wakatumiminia chai, inzi watatu wako ndani, inzi wangapi wako humo? Tunakuta mzungu anachukua tu kajiti, anatoa inzi, anaendelea, anapiga story, anaendelea. Sasa mwisho tukajiuliza, mzungu anakunywa, sisi weusi wenzao tuna mwenzetu mmoja akafanya makosa, akawa anafanya anakunywa, akifika chini anamwaga, alafu anafanya anakunywa, akifika chini anamwaga. Kilichomdanganya, unajua ukitoka nje ukiingia ndani unakuta giza, si ndio? Lakini kadri unavyozidi kukaa mle ndani, giza linafanyaje? Linaondoka, macho yanazoea. Kwa hiyo wenyeji wanatuona vizuri, sisi tuliotoka nje tunafikiri giza. Kwa hiyo akajua hawanioni, anapandisha uongo anamwaga, anapandisha uongo anamwaga. Wakamwambia, kwani chai yetu imekukosea nini? Akasema, kwa nini? Akasema, mbona umemwaga chai yetu? Mahubiri yakaharibika kwa sababu huyu hakujua wito wake, kwamba ameitwa kwenda kuwashuhudia hao watu na matatizo yao. Mzungu alikunywa, wakasema sisi tuko tayari kumsikiliza huyu, nyie wengine toka. Akabaki mzungu ndo anawaambia habari za Yesu. Kwa sababu gani? Wito wake ulimfanya apambane na ile hali. Alikunywa ile chai kwa upendo bila shida, kwa sababu kisaikolojia alikuwa ameshajiandaa. Amen. Ndoa ni wito. Kwa hiyo ndoa na yenyewe ni wito. Wito kwa maana unaitwa kwenda kutatua matatizo ya mtu. Unanisikia? Huyo ulioolewa naye, uliyemuoa ana matatizo. Wewe umeitwa uende kusolve matatizo yake. Kwa hiyo kwa lugha nyingine iliyo rahisi, wenye matatizo mumekutana ili kila mmoja sovu ya mwenzake. Amen. Wakati wanandoa wengi huwa hawaandaliwagi hivyo. Ndio maana siku hizi tunakuwa na semina za vijana kuandaa ili wanapoingia kwenye ndoa wajue ni kuingia kwenye wito wa kwenda kutatua matatizo ya nani? Ya mtu. Wanandoa wengi wanafikiri ndoa raha, ndio maana wanaziandaa kwa mbwembwe, wanaweka masherehe makubwa, masuti ya gharama, makeki ya gharama, maukumbi ya gharama, sijui, kwa sababu wanafikiri wanachokiendea ni kitu rahisi, wanaenda kuenjoy.
Kumbe ndoa sio kwenda kuenjoy, ingawa lengo la Mungu lilikuwa hilo. Lakini ndoa unaenda kupambana na matatizo ya mtu. Huyo mtu inawezekana mvivu kupika, wewe ukapike. Mvivu kufua, wewe ukafue. Mvivu hivi, wewe ukamsaidie. Mvivu kufanya hiki. Yaani mnakutana pale mtu mwenye matatizo. Kwa hiyo ni wito unaokwenda kupambana na mtu. Ndio maana watu wengi wanalalamika, wanasema mimi sikutarajia kupata mume wa hivi, sikutarajia kupata mke wa hivi, kwa sababu alitegemea kuishi na mtu soft, anakutana na mtu mgumu. Alitegemea kukutana na mtu mwenye lugha za baby, honey, sweetie, anakutana na mtu anasema wewe. Alitegemea akutane na mtu ambaye yani anaongea maneno rahisi, anashangaa anaongea na kutana na mtu mwenye maneno magumu. Lakini kwa sababu ndoa ni wito, kwa lazima ujue. Amen. Na hayo matatizo ni kama yafuatayo ambayo umeitwa kuyatatua. Amen. Tunaelewana? Yaani huyo mtu ana matatizo ambayo yanahitaji yatatuliwe. Tatizo la kwanza ambalo linamsumbua huyo mtu ambaye uko naye, si uko na mtu. Tatizo la kwanza ambalo alikuwa nalo ambalo linahitaji wewe ndio ukalitatue ni upweke. Tunaelewa neno upweke? Unasema namna gani? Kwani kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari ule wa 18, ile mistari ya taifa, Mungu alisemaje? Akasema si vema huyu mtu afanyeje? Akae peke yake. Maana yake si vema awe mpweke. Si vema awe peke yake, si vema awe mpweke. Kwa hiyo huyo mtu ambaye umekutana naye alikuwa na tatizo la upweke. Alikuwa na tatizo la nyie Waingereza mnasema loneliness. Yaani kwamba loneliness ilikuwa inamsumbua. Alikuwa mkiwa, hana mtu wa karibu. Amen. Kuna mwimbaji mmoja Tanzania aliimba, yani upweke ulipomsumbua, akasema nahitaji mke mwema atoke kwa Bwana, kwa sababu maharage yanaungulia, sijui vitu gani vinafanyika nini, sijui nini nini nini. Yaani amelalamika kwa sababu alikuwa peke yake. Kwa hiyo moja kwa moja anaonyesha akipata mke amsaidie maharage yasiungulie, akipata mke nguo zisiwe nani, akipata mke vitanda vitandikwe, akipata mke yani akidhi haja zake. Kwa hiyo unapokubali kuishi katika ndoa, umekubali kuondoa upweke wa mtu. Na bahati mbaya kwamba kwa sababu watu hawajui, ndio maana mpaka leo watu wanaishi pamoja lakini ni wapweke. Sijui kama Kiswahili kinaeleweka. Maana yangu ni hii: umewahi kukaa katikati ya watu wengi alafu kajihisi kama uko peke yako? Eh? Pastor, wakati unajenga hili jengo, kuna wakati ulikuwa unawaza utafikiri huna Wakristo, si ndio? Mpaka mama ulikuwa unamsahau kama yupo. Yaani unawaza hili kanisa nitamaliza. Yaani unatumia ile plural, sio wingi. Unatumia umoja. Unasema sijui kama nitamaliza. Yaani kama vile ni wewe. Upo katikati ya wengi lakini unatumia umoja. Kwamba ili jengo nitamaliza kweli, hii nani nitajenga kweli. Lakini sio tuta. Yaani kuna wakati unajihisi kama uko peke yako. Amen. Sasa ndoa nyingi ziko hivyo. Wanandoa wako wawili, lakini mule ndani unajiwaza kama uko peke yako. Kwa sababu gani? Yule aliyeletwa kuondoa upweke hajafiti kwenye eneo.
Unajihisi uko peke yako. Umewahi kumkuta mwanaume ambaye anatembea barabarani peke yake, amekuwa kama mwenda wazimu, kwa sababu mama hajawa msaidizi wake. Sio msaidizi wa kutatua matatizo, ni msaidizi kuongeza matatizo. Yaani unawaza school fees na lipaji, unawaza rent si unafanyaje, unawaza chakula. Alafu mama naye anasema hivi, mwanaume gani? Mwanaume gani? Tangu nimenunua nguo mpya, unakumbuka kilikuwa kipindi gani uliponipeleka shopping? Wenzangu wanavaa magauni mapya, mimi nawaangalia. Wanavaa viatu, mimi nawaangalia. Na kwa kama mimi ni mjane wakati uko hai. Ulikuwa kwenye mawazo ya school fees, ulikuwa unawaza rent, unawaza chakula. Mwingine anadai viatu virefu, anadai magauni ya nini, anadai sijui vitu gani. Hasa unajiuliza, yani ni kama matatizo yanakushambulia, alafu umekosa mtu wa kufanyaje? Yani kama vile uko mpweke, huoni mtu wa kukusaidia wakati yupo Mungu amemleta. Lakini mama hajafanyika msaidizi wa kutatua. Wanawake wengi, ukiachilia Wakenya wanawake wanajitahidi. Nchi zingine wanawake wengi wanageuka kuwa sio msaidizi wa kuongeza chochote, ni msaidizi wa kula, ni msaidizi wa matumizi ya fedha. Sio msaidizi wa kuongeza hela, msaidizi wa matumizi. Kwa hiyo unakaa na mwenzako, lakini wakati huo huo huoni kama uko na mwenzako, kwa sababu mahangaiko yote yanakuhusu mwenyewe. Watoto wanalia, wanasema baba, yani shuleni kuna nini? Na mwenzako anasema mwambie, mwambie. Kuzaa majukumu. Unaona? Au mama ulitegemea kwamba nitampata mwanaume ambaye ataniondolea upweke, atabeba majukumu. Unakutana na mwanaume ambaye tena siku hizi, kwa mfano hapa Nairobi nilisema juzi, wanaume wengi wamereft group, yani wanaohangaika hapa Nairobi asilimia kubwa ni wamama. Ndio maana mama, ukiwa na mwanaume anayehangaika, mshukuru Mungu, wenzako kule wanateseka. Wewe tunapopita barabarani umo baba, tunaowaona wanahangaika na biashara ni watu gani? Wamama. Wamama wanauza vibanda vya matunda, wamama wanazungusha nguo, wamama wanafanya hiki, wamama unawakuta vijana wamekaa kijiweni, Ruto Raila, Ruto Raila, sijui nani nani, wako hapo Gachagua, Gachagua, sijui nani. Mama kula anazunguka na matunda, huyo anazunguka na akina Owino, anazunguka na akina Kalonzo, anazunguka na akina Joy. Hao ndio anawataja hapo. Mama kula anahangaika, mama kula anatafuta wale nini. Mwanaume yuko tu anahesabu, ameenda kukaa kule kwenye karibu na reli ya kwenda Mombasa. Anahesabu yale mabehewa, anahesabu, anasema limebeba 1, 2, 3. Anasema hii linabebaga watu hili. Yaani ameenda kukaa kule kwenye reli. Mama yuko hapa anahangaika umo, anahangaika na uzaa. Alafu anarudi nyumbani anauliza tunakula nini? Maana naye ana njaa, ametoka kuhesabu. Unajua inauzi. Yaani ulitegemea utampata mtu wa kuondoa upweke. Hakuondolei upweke, upo tu pale unateseka. Na yeye anasema turauza zimeisha, kuna t-shirt moja naipenda. Sasa hera si unipe hizo ulizouza, uninunulie trouser na nguo za nani na hayo imetoboka sijui na nini na nini. Yaani mama ndo anunue trouser, akanunue na zile nguo za getini, anunue sijui na nini, tusoksi, tu vitu gani. Yaani anahudumia watoto mpaka mume wake.
Hivi huyu ameondolewa upweke kweli? Ndio namkuta amekaa kwenye sofa anafikiria nguo za watoto, anamwangalia na mume wake, anasema hata huyo naye ameishiwa. Yaani yuko pale, yani yuko na mwenzake, lakini kama yuko peke yake. Amen. Sisi kule kwetu wako wa mama wanachakalika, ananunua plot, anaanza kujenga, mume yeye ni kushangaa, anakuwa watchman. Umejitahidi kuoa mwanamke wenye akili raha. Kwa hiyo lazima ujue ndoa ni wito. Wito wa kwenda kutatua nini? Upweke wa mwenzako. Kwa hiyo huyo mwenzako alikuwa anatamani aondolewe upweke. Na mnajua kwenye upweke hatukipata matatizo faraja inakosekana. Kwa mfano mtu akiugua, kwa sababu anajua sio mpweke, anadeka. Mnafahamu kudeka? Yaani ile kwa mfano umewahi kuishi na mtu ambaye yani hata maji akiwa hapo anakuomba, sasa unaweza kunichukulia maji hapo? Yaani hata mahali ambapo mikono yake inafika hawezi kujikuna, utasikia hapo pananiwasha, hapo hapo. Huko ndo kunaitwa kunini? Kudeka. Yani ana hata vitu ambavyo na uwezo navyo hata kufanyia wewe. Umewahi kuona wamama wajawazito ambao anajua mume wake anampenda, anamjali, halafu madaktari wanamwambia ufanye mazoezi, atakulazimisha upange ratiba ya mazoezi yake. Ukitoka kazi asema uwai, walisema nifanye mazoezi na mimi barabarani siwezi kwenda peke yangu. Kwa hiyo inabidi ukitoka saa 10 unachukua toyo, tukutuku boda boda nyumbani. Ndio nakuta amevaa sasa, niko nakusubiri twende kwenye mazoezi, kwa nakushika bega, yuko ndio tunaita kudeka. Ukienda haraka unaenda haraka, unaenda haraka. Haya basi pole pole. Uko pole pole sana, mazoezi gani sasa? Ongeza mwendo kidogo. Yaani unabidi uwe mpole, uwe mpole. Utamuogesha, utamsugua miguu, utampaka mafuta, utamuraza. Yaani anadeka. Lakini kwa nini anadeka? Anajua yupo mtu, mimi sio mpweke. Anaweza hata akakwambia sijisikii kushika kijiko nilishe, kwa sababu ana tumbo. Anasema tumbo kubwa nashindwa kula. Lakini anasema hivyo kwa sababu anajua upo, sio mpweke. Kwa wewe utamulisha, unachota kingi, umechota kidogo. Kwa hiyo utateseka hapo we. Huku namuombea Mungu, Mungu saidia ashibe haraka, nimechoka. Kwa hiyo unamwombea paka. Kwa sababu tu kinachofanya adeke, anadeka kwa sababu upo, sio mpweke. Amen. Si mnanielewa? Wanaume si mnajuaga tunavyodekaga sometime kwa wake zetu. Unaingia tu humo ndani, unataka akufungue viatu, akitoa, anatoa koti, unalegea. Unasikia raha. Akikudekeza namna hiyo ndio na hela zinatoka. Ndio maana nawaambiaga wamama, sometime mnakosa hela, ugumu wenu wa kujifanya masoja. Wakati mwingine hebu tu deka deka, mwisho nitakwambia kuna kitu kwenye koti humo. Unaangalia humo na kuta 3,000, elfu ngapi? Sasa wewe hata ukitaka kuomba hela unakuja utafikiri SACCOS. Kwa hiyo huyu mwanandoa anajua kabisa mimi sio mpweke, kwa hiyo nikiugua yupo wa kunijali, atanitafutia dawa, nini atafanya. Unajisikiaje unaugua mwenzio hajali? Unasema naumwa, anasema na wewe jikaze. Unasema sijui ningepata vidonge. Sema vidonge sio vidonge, unakunywa na maji. Hizi homa zitatufilisi. Hebu niambie, si homa inaongezeka na kuongezeka? Kwa sababu yule uliyefikiri anaondoa upweke anaongezea matatizo. Amen.
Yaani yule ambaye ulijua ataondoa mawazo, yeye ndo anakuongezea mawazo. Kwa sababu unajua tunajisikiaga raha. Kwa mfano, wamama kuna wakati anachotaka ni attention yako. Namna gani unaonekana upo kwa ajili yake. Ndio maana kuna wakati mke wako anaweza akakwambia kichwa, kichwa. Sio kwamba anahitaji dawa. Anahitaji tu uonyeshe namna ulivyo umwa kichwa pamoja naye. Anataka uende uweke na mkono hivyo useme, kweli tena ni kama umeanza kuwa wa moto. Nauma. Mshike hivi, uweke na sura yako kwenye sura yako useme, jamani. Utasikia kichwa. Mwambie jamani, chota na maji useme kunywa kidogo. Kunywa kidogo. Yaani ile ukimjali, ondoka hapo. Unamkuta yuko jikoni anafanya kazi kila kitu. Yuko unajiuliza hivi huyu amepona saa ngapi? Yaani ameshagundua kwamba mko pamoja. Unamuuliza, ulisema unaumwa? Kimepoa, kimepoa. Kimepoa saa ngapi? Kimepoa baada ya kuonyesha unamjali. Wamama kuna wakati wanahitaji attention tu. Ndio maana kuna wakati anaweza akasimama mlangoni. Anajua mlango haupitishi watu wawili. Na anajua unataka kutoka au unataka kuingia, lakini yuko pale. Anachokitaka ni namna gani utamfanya akupishe hapo. Ndicho anachokitaka. Anataka aiza umshike asikie raha, aiza umpige asikie raha. Yaani anaamua tu kupaki gari lake barabarani. Anataka tumwambie naomba kupita. Tasikia na wewe. Yaani so ndio yaani amesikia raha, anatamani kukwambia ongeza cha pili. Yaani anasikia raha. Ndio maana akikaa mahali akakuta umetafuta njia nyingine, umezunguka sofa, anakuuliza kwani hapa palikuwa na tatizo gani? Unamuuliza asi ulikuwa nani? Kwani mimi ni ng'ombe nani ni tembo kwa? Yaani anataka yani ukipita umguseguse kidogo hivi, umguseguse, umshikeshike, asikia raha. Ndio maana kuna wakati mama anaweza kula chakula kwa raha kisa umegusa sahani yake. Yaani mmekaa pale mezani, yeye ndo amepika chakula, yeye ndo amekiweka hapo, alafu wewe ukatangulia ukachukua kijiko ukasema hii kuku utakula shingo, paja au utasikia kidale ikifua, ukamchukulia ukamwekea, ukaweka na mchuzi. Mwangalie unavyoweka. Anasikia raha. Yaani anasikia kwamba umetambua uwepo wake. Yaani umechukua maji ukamiminia kwenye glasi yake. Sijui umechukua juisi ukamwekea hapo. Anasikia raha. Au sahani tu ukaigusa ukasema mbona sahani iko mbali, isogeze kidogo. Yaani ukisogeza, kumbe hata hujaisogeza umeitikisa tu. Lakini anahisi kama umesogeza, umemjali, anasikia raha. Ndio maana nilikwambia wamama wakati mwingine hata ukienda jikoni kula na kupika, we weka mkono kwenye bega lake tu, weka mkono hivi, mwambie leo tunakula nani? Au utasikia ndio tuna anasikia raha. Yaani kwamba mkono uko pale. Anaweza akakwambia oh, mkono huo moyoni anasema uache hapo hapo. Anasikia raha ile ukimpiga piga pila anavyopika, unamgusa gusa bega, unamfinya finya hivi, anasikia raha kabisa. Anaweza kapika chakula siku hiyo kuliko siku zingine zote. Wababa, mkijifanya kama masoja, mtaendelea kula vyakula vya kuchemsha. Haleluya. Upweke. Anajua kabisa upweke umeshaondoka, lakini wito huo umetuma pia kuondoa. Paulo anasema kwa Wakorintho, ile kitabu cha kwanza cha Wakorintho 7, ukisoma mlango wa kwanza mpaka 9, anazungumza mambo ya ndoa, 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 ndoa. Lakini pale 9 anasema msinyimane. Alafu kuna neno moja anasema ni heri kuoa kuliko kuwaka nini? Tamaa. Ni heri kuoa kuliko kuwaka tamaa. Maana yake anashauri mtuliza tamaa ni huyu utakayemuoa. Kwa maana ya kwamba umeitwa Lazima ujijue kwamba umeitwa kwenda kutuliza tamaa ya mtu. Ndio maana akapiga msumari kwamba msinyimane. Maana yake hilo ni hitaji. Nilizungumza sana siku ile, sitaki kuyarudia. Lakini ujue wito wako pia ni kumpa furaha, yani kuondoa, yani kwa sababu ana uhitaji mwili wake, kuna mahali unataka umalizie tamaa zake. Ndio maana tunawaambia wamama, wa baba, hakikisha humunyimi mwenzako bila sababu. Amen. Anasema lakini muwe na kiasi. Lakini ina maana tamaa ya mwili wake, wewe ndiye ambaye umeitwa kwenda kupambana nayo. Ndio maana tulisema zila vitu vingine uwe na kisirani, lakini kifika kwenye hapo ni wito. Ndio maana mwalimu hawezi kukosa kwenda shule kwa sababu ya mvua. Atatafuta mwamvuli, atatafuta nini, maana ameitwa. Amen. Kwa hiyo na wewe umeitwa kwenye hilo tendo la ndoa, iwe mvua iwe jua, tendo la ndoa linatakiwa. Iwe tu labda kwa mfano wenzetu mnakuwa na siku zenu, mmenyang'anya Mungu siku zenu. Kuna watu wamenyang'anya Mungu siku 5, wengine wamenyang'anya siku ngapi. Hizo siku zenu sawa, lakini mkirudi kwenye za Mungu hamna kunyimana. Amen. Wengine mnafanya kazi, nilisema siku ile, hata kama unafanya kazi kwa nguvu zote sawa, lakini hakikisha unabakiza ka nguvu kidogo ka wito wako.